Mungu akiangalia toka mbinguni akaangalia hapa duniani, anaona watu makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao wako ndani ya Adamu, wanafanana na Adamu, wamezaliwa katika mwili kwa mapenzi ya mwili. Kundi la pili ni watu ambao wako katika Kristo, wanafanana na Kristo, ambao wamezaliwa mara ya pili, wamezaliwa kupitia Roho na Neno. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Tunaendelea na uchambuzi ama tunaendelea na somo letu linalosema akili uwanja wa mapambano, ama akili ya mwanadamu uwanja wa vita. Tumekwisha kuangalia mambo kadhaa na tulikuwa tunaangalia kuhusu, tumeanza kuangalia kipindi kilichopita mamlaka na nguvu za shetani katika kumlazimisha haswa Mkristo kufanya kitu ambacho Mkristo hataki kukifanya. Je, ni kweli shetani ana mamlaka na nguvu hiyo, au kuna mafundisho mabovu ambayo amefanya Wakristo wajisalimishe chini ya Ibilisi? Kwa hayo ndio tulikuwa tumeanza kuangalia kipindi kilichopita. Leo tutaendelea kuangazia hapo, tutamalizia hapo kabla ya kuanza wiki inayofuata na kuweka msingi sasa wa sisi kujitambua na kujua nafasi yetu na namna ya kukabiliana na Ibilisi. Kumbuka tu mafundisho haya ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Kumbuka maisha yako yanaakisi kile ambacho unakiamini. Kama unaamini wewe umelaaniwa, maisha yako yatajaa laana. Kama unaamini wewe umebarikiwa, maisha yako yatajaa baraka. Ndio maana tunasema fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili ufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge nao kuunganishwa kwenye grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kujiunga na mafundisho ya Kristo ama vipindi vya Neema na Kweli, na umekuwa ukisikiliza kila siku, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho haya. Nakupa hongera sana. Nikumbushe tu, kabla ya kumwalika mtu, hebu mpe ushuhuda kwanza kuhusu maisha yako. Maisha yako yalikuwaje kabla ya kukutana na mafundisho ya Kristo, na maisha yako yameborekaje baada ya, ama umepiga hatua kiasi gani baada ya kukutana na mafundisho ya Kristo. Alafu ukishampa ushuhuda jinsi ambavyo maisha yako yamebadilika kwa sababu ya mafundisho, then mpe pia angalizo kwamba hapa tunafundisha tufikiri kama Kristo na wala sio kama Adamu. Kwa mwanzo anaweza kaona kama ngumu kidogo, lakini mwambie itakaa sawa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Unapowaombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, tumia Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 na 18 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi ule wa 11. Mwisho, napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama ya kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Na kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, nitakualika uweze kufanya hivyo. Rafiki, tumepewa targets, tuna lengo, tuna maono ya kuhakikisha kwamba mafundisho ya Kristo yanaenea katika taifa zima la Tanzania. Na kwa maana hiyo, ili kuweza kufikia nchi nzima na kuweza kufikia watu wote, tunatakiwa walau tuwepo kwenye redio kati ya 13 mpaka 15. Na unaweza ukaona kwamba hiyo ni gharama kubwa. Kwa hiyo tunahitaji ushiriki wa kila mmoja. Kumbuka lengo letu ni kuhakikisha kwamba mpaka kufika mwaka 2030 watu milioni 1 wameokoka na wameingia ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunalenga, hao ndio ambao tunalenga kuwafikia. Na kufanya hivyo inabidi kuwajengea uwezo wa Kristo ambao tayari wameshaokoka na wale ambao wanaendelea kuokoka, ili waweze kufanya kazi ya ufalme wa Mungu na kufikia watu wengi zaidi.
Kumbuka kwa njia ya redio tunaweza kufikia watu wengi kwa muda mchache. Kwa kama hujafanya maamuzi, fanya hayo maamuzi. Nasema lakini mimi sina uwezo. Hasa wewe mwenye changamoto ya fedha na uchumi, ndio nakualika hasa wewe partner katika vipindi vya Neema na Kweli, kwa sababu hiyo ndio tiketi yako ya kutoka katika mkwamo, mchapiko, hali ngumu na umaskini ambao unakugubika. Hamna namna nyingine yote rafiki. Hakuna mtu asikudanganye. Ufalme wa Mungu unapotenda kazi ni unatenda kazi kupitia wewe kutoa, kutoa. Kwa nini? Kwa sababu ndo Mungu ameweka. Unapotoa unadhihirisha kwamba umebarikiwa, lakini unafungua mlango ufalme wa Mungu uweze kukuhudumia. Lakini pia mazao yako ya haki yanaongezeka kutengeneza mazingira mwafaka kwa Mungu kuendelea kukutajirisha, na neema ya utoshelevu inaanza kutenda kazi katika maisha yako, na of course unaishia maisha yako yanakuwa ni yanaleta utukufu kwa Mungu. Baada ya kusema hayo, tena moja kwa moja tunaendelea na somo letu. Tulikuwa tuko kwenye Waefeso 6 10 hadi 12, lakini tukawa tumeanza kuchambua kwamba kama tulikuwa labda nirudi nyuma kidogo nikuonyeshe tulichokuwa tumekizungumza. Tulikuwa tumezungumza, tumesema hivi kwamba Ibilisi hawezi kumfanya Mkristo atende dhambi, wala pia hawezi kumuua Mkristo kupitia magonjwa, maradhi na njia nyingine yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima iliyo katika Kristo Yesu imemweka Mkristo huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo unauliza, kama ni hivyo, mbona kila siku nasikia na kuona habari za Wakristo walioanguka katika dhambi na wengine ambao wamejaa magonjwa na wengine ambao wamekufa? Ni kitu gani kimewapata hawa Wakristo? Je, sio Ibilisi ametumia mamlaka yake na nguvu zake dhidi yao? Kwa hiyo tukawa tumeanza kujibu hilo swali. Kwa hiyo tukasema kabla ya kujibu swali hilo, nini kimesababisha mpaka Wakristo uliosema wakanaswa na mtego wa Ibilisi na hivyo kuanguka katika dhambi, magonjwa na mauti? Tafadhali niruhusu kwa kifupi kabisa tuweke kumbukumbu sawa kuhusu mamlaka na nguvu za Ibilisi. Kwa hiyo tukaanza tukasema hivi: kwanza, ni dhana potofu kabisa kuamini kuwa Ibilisi ana mamlaka. Ni dhana potofu, na nilielezea kipindi kilichopita. Ibilisi hana mamlaka yote. Unasema sawa mwalimu, lakini Mkristo si ndiye amempa Ibilisi mamlaka ya kuleta uharibifu katika maisha yake? Hapana rafiki, Mkristo hana mamlaka ya kumpa Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi wa kizazi kipya cha wanadamu ndiye mwenye mamlaka yote mbinguni, duniani na hata kuzimu. Tazama Mathayo 28:18 na Wafilipi 2:9-10. Anasema mamlaka anayotumia Mkristo ni mamlaka ya Yesu Kristo na wala sio mamlaka yake mwenyewe. Na ndio maana katika kila neno au jambo analotenda ameagizwa kutenda katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wakolosai 3:17. Sasa sikiliza kipindi kilichopita kama unataka kujua niliongea kwa kina kuhusu hiyo. Na tuende kwenye dhana ya pili potofu. Dhana ya kwanza potofu ilikuwa ni kwamba kuhusu mamlaka ya Ibilisi. Dhana nyingine potofu ni kuhusu nguvu za Ibilisi. Kwa hiyo tuangalie kuhusu nguvu za Ibilisi. Pili, ni dhana potofu vile vile kuamini kuwa Ibilisi anaweza kutumia nguvu zake kumdhuru Mkristo. Sasa kumbuka, yote haya unayapata kwenye kitabu kinaitwa Ushindi katika Vita vya Kiroho, kitabu ambacho nimekiandika. Ni shilingi 15,000 tu, kitabadilisha maisha yako kabisa. Sio tu kwamba unakisoma, unatakiwa usome tena na tena na tena. Unakaa na Biblia yako, unakisoma, alafu unaendelea kujifunza, alafu kila baada ya wakati unarudi kujikumbusha. Kwa hiyo tunasema hivi, dhana ya kwanza potofu tulikuwa tunasema nini? Ni dhana potofu kabisa kuamini kuwa Ibilisi ana mamlaka. Ibilisi hana mamlaka yote. Na dhana ya pili potofu nasema ni dhana potofu vile vile kuamini kuwa Ibilisi anaweza kutumia nguvu zake kumdhuru Mkristo. Ni dhana potofu. Unasema, mwalimu, wewe humjui Ibilisi. Inawezekana upo sahihi, lakini jambo moja ninalojivunia ni walau namjua Bwana Yesu kwa kiasi na kuwa na uhakika na neno lake. Na Bwana Yesu anasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. Luka 10:19. Luka 10:19. Angalia Bwana Yesu anavyosema, nitarudia tena. Tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu ngapi? Nguvu zote za adui. Adui ambaye nani? Ibilisi. Alafu anasema hivi, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Umeliona hilo rafiki? Sio tu kwamba Mkristo amepewa mamlaka ya Ya kutiisha washirika wote wa Ibilisi pamoja na nguvu zake chini ya miguu yake, bali pia Bwana Yesu amesema hakuna kitu chochote kitakachomdhuru Mkristo. Swali, je, unasadiki? Wakristo wote ambao wanaamini katika roho za malipizi wameamua kwa makusudi na wazi wazi kabisa kupingana na Bwana Yesu. Twende hapo sasa. Rafiki, naamini umewahi kusikia kitu wanaita roho ya malipizi, kwamba labda Mkristo ameenda kuhubiri injili mahali, alafu akirudi baadaye watoto wanaanza kuumwa, inawezekana naye mwenyewe anaumwa, uchumi unaanza kuharibika. Na nani umewahi kusikia hivyo vitu? Sasa Bwana Yesu anasema tena kwenye Luka 10:17. Na hivi vitu siweka sawa hivi. Ndio watu nasema nani anakufundisha rafiki? Luka 10:19, sorry, sio 17, Luka 10:19. Tazama nimewapa, sasa SUV anasema amri, sio neno amri, neno ni mamlaka. Tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sasa kumbuka Bwana Yesu anasema kauli wakati gani? Ni baada ya ule mstari wa 17. Kwa hiyo turudi nyuma tuanze mstari wa 17. Anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Hawa alikuwa amewapa mamlaka na nguvu ya kwenda kuhubiri Injili. Ukisoma mlango wa 9 mstari wa kwanza, mlango wa 9 mstari wa kwanza anasema hivi, akawaita wale tenashara akawapa uwezo na mamlaka, ama nguvu na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Alafu mlango wa 10 mstari wa kwanza anasema basi baada ya hao Bwana aliweka na wengine 70. Kwa sasa hawa 70 ambao walikuwa wamepewa nguvu na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi ama kuponya magonjwa, ndo wanarudi sasa, wametoka kwenye utume wao, wanarudi wanamueleza Bwana Yesu kilichotokea. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako ama kwa mamlaka yako. Kwa hiyo akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Saa 19. Tazama nimewapa nini? Mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu ngapi? Nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa hiyo Bwana Yesu anawaeleza kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui. Ni baada ya hawa kutoka kuhubiri Injili. Alafu Bwana Yesu anaambia wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba mimi Yesu nikikupa kazi, nikikutuma ukafanye kazi yangu, hakuna kitu chochote kinachokudhuru. Si ibilisi, si washirika wake. Swala tu unaamini hicho alichokisema Bwana Yesu? Unaamini hilo? Rafiki, mimi nafanya kazi ya utumishi mwaka wa ngapi? Mwaka wa 17. Sijawahi kutana na hiyo roho ya malipizi, wala haitakaa ije. Unajua kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu amesema hakuna kitu chochote kitakachokudhuru wakati nimekutuma uende ukahubiri injili ya ufalme wa Mungu, wakati nimekutuma uende ukafukuze mapepo, wakati nimekutuma uende ukafungue watu, wakati nimekutuma uende ukaponye wagonjwa, wakati nimekutuma uende ukawapelekee watu maarifa na ufahamu. Hakuna kitu chochote kitakachokudhuru. Ndio amesema Bwana Yesu. Hiyo ni kauli ya Bwana Yesu ambayo inaungwa mkono na Mungu Baba, ambayo inaungwa mkono na ufalme wa Mungu, ambaye mbingu iko nyuma ya hiyo kauli. Sasa wewe unakubaliana na anachosema Bwana Yesu ama unakubaliana na hayo mataputapu ambayo umepewa, matango mwitu, umefundishwa na wanadamu ambao hawamjui Yesu, umefundishwa na wanadamu ambao hawamwamini Yesu, pamoja na kwamba wanadai wanamwakilisha Yesu? Uamuzi ni wa kwako rafiki. Lakini Biblia yangu inasema wazi, hakuna roho ya malipizi. Kwa nini? Kwa sababu ibilisi, washirika wake, nguvu zake wako chini ya miguu yako, na Bwana Yesu amesema hakuna kitu chochote kitakachokudhuru. Wewe unaamini nini rafiki? Wewe unasadiki nini? Hilo ndio swali ambalo nataka ujiulize. Sasa tunaendelea. Kwa hiyo dhambi, magonjwa na mauti kwa Wakristo. Nataka tuangalie hilo swali. Maana tu tumepozi swali. Hawa Wakristo ambao wanaugua, hawa Wakristo ambao wanaanguka katika dhambi, hawa Wakristo ambao wanakufa, nini kimewasababisha? Tumeangalia kwamba ibilisi ana mamlaka, lakini tukaangalia pia kwamba nguvu ibilisi, tunasema kwamba nini? Kwamba ibilisi hawezi kutumia nguvu zake kumdhuru Mkristo. Sasa nataka sikiliza, anasema hivi: Rafiki, sasa nijibu swali lako uliloliuliza hapo juu la kwa nini Wakristo wanaanguka kwenye dhambi, wanapatwa na magonjwa na wanapatwa na mauti, na ili hali ibilisi hawezi na wala hana mamlaka juu yao. Ibilisi anajua fika kuwa Kama tulivyoona hapo juu, hana mamlaka yoyote ile hapa duniani ya kumsababisha Mkristo afanye chochote anachotaka, na tena nguvu zake haziwezi kufua dafu dhidi ya Mkristo. Hilo analijua vizuri sana. Unauliza, kwa hiyo Ibilisi anatumia nini kudhuru hawa Wakristo? Silaha pekee alionayo Ibilisi dhidi ya Mkristo ni uongo unaotenda kazi kupitia hila. Uongo unaotenda kazi kupitia hila. Narudia tena, silaha pekee alionayo Ibilisi dhidi ya Mkristo ni uongo unaoelekezwa katika fikra au mawazo ya mwanadamu. Okay. Tuko sawa sawa? Lazima uelewe hilo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba tuliona kipindi kilichopita kwamba Ibilisi pamoja na Mungu wanazungumza na mwanadamu kupitia mawazo yake, na Ibilisi anafanya kazi zake kupitia nini? Kupitia tamaa. Tuko sawa sawa? Kumbuka tuliona mwanadamu ni roho, ana nafsi, naye anakaa ndani ya nini? Anakaa ndani ya mwili. Kwa hiyo tukaona mfano wa Anania na Safira, kama unakumbuka jinsi ambavyo aliweza kuwarubuni na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sasa pointi ni nini? Pointi ni kwamba sababu kwamba Mkristo anaanguka kwenye dhambi ama anaanguka. Okay, ngoja nikusomee kitu kimoja kwa mfano. Twende kwenye Warumi 6. Warumi 6. Nitaanza mstari wa 11. Warumi 6 tutaanza mstari wa 11. Anasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. 12. Basi dhambi isiwatawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. 14. Kwa nini? Kwa sababu dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Sasa 15, sikiliza. Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. Hamjui ya kuwa 16, kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa mtumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. 17. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Kwa hiyo Biblia inaonyesha wazi kabisa mstari wa 16 na 17, wewe umewekwa huru mbali na dhambi. You are free. Uko huru. Asa anasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyoitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Anasema kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mlioipata siku zile kwa mambo hayo mnayoyataharikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru, mstari wa 22, mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa hiyo Biblia iko wazi kabisa rafiki, kwamba umewekwa huru mbali na dhambi. Kwa hiyo Mkristo hawezi akaja na hadithi ya kwamba sina uhuru. No, una uhuru. Hivyo hivyo kama ambavyo umewekwa huru mbali na dhambi, ndio umewekwa huru mbali na magonjwa, ndio umewekwa huru mbali na mauti. Ndio maana Warumi 8:2 anasema sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sasa unasema kwa nini watu wanakufa? Na ni kwa sababu either wamekataa kwa makusudi kuamini kitu ambacho neno la Mungu linasema, au hawajafundishwa. Tunarudi kule kule tena. Tuliona ukifikiri kama Adamu, uongo wa Ibilisi utatenda kazi katika maisha yako kila siku. Lakini ukifikiri kama Kristo, uongo wa Ibilisi hauwezi kutenda kazi katika maisha yako. Tuliona Ibilisi alivyokwenda kumjaribu Eva, na kwa maana hiyo Adamu pale bustani ya Eden. Maana alijaribiwa ni Eva, sio Adamu.
Adamu alimsikiliza mwanamke, mwanamke alidanganywa na nyoka. Sasa Biblia inasema alijaribiwa kwenye nini? Tamaa ya macho, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Ibilisi huyo huyo alivyokuja kumjaribu Yesu Kristo nyikani kwenye nini? Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Ibilisi alishindwa. Alipomjaribu Eva, Ibilisi alishinda. Alipomjaribu Kristo, Ibilisi alishindwa. Kwa hiyo nikakwambia ni muhimu mimi na wewe tukafikiri kama Kristo. Na ndio maana tunajaribu kufundisha watu, tunajaribu kuwahimiza watu kwamba wawe wanafunzi wa Kristo. Na ndio maana Bwana Yesu mwenyewe akatuagiza twende tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Wakristo wengi hawajui habari ya kanisa katika Bwana Yesu ametaja kanisa mara mbili tu, kwenye Mathayo 16 na kwenye Mathayo 18. Lakini kaangalie ni mara ngapi ametaja habari ya wanafunzi, watu kuwa wanafunzi, watu kuwa wanafunzi, watu kuwa wanafunzi, watu kuwa wanafunzi. Kwa sababu Bwana Yesu anajua, na Mungu Baba anajua, na Roho Mtakatifu anajua, na kina Mtume Paulo anajua kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya kufikiri kwako na kuishi kwako. Ukifikiri kama Adamu, ni dhahiri utakuwa chini ya ushawishi wa Ibilisi. Ukifikiri kama Kristo, utakuwa chini ya ushawishi wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunaimba, nikianza vipindi kila mara nasema ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Wengi mnanisikiliza tu mnadhania ni style ya vipindi. Sio style ya vipindi, najaribu kuleta message kwa watu kwamba kufikiri kwako rafiki ni kwa muhimu. Ndio maana ukienda kwenye Warumi 12, Warumi 12, hasa naanza kugusia somo la wiki ijayo, lakini sio mbaya. Warumi 12 mstari wa kwanza anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Sasa mstari wa pili anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia ama fikra zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo dhahiri, yaliyo mema, ya kumpendeza na makamilifu. Ngoja nikusomee kwenye Biblia ya Habari Njema tuone anasemaje. Biblia ya Habari Njema anasema hivi: msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Kwa kuzigeuza nini? Fikra zenu. Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema, linalompendeza na kamilifu. Kwa anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya katika fikra. Kwa mageuzi ya Mkristo yanaanza katika fikra. Yanaanza katika fikra. Kwa hiyo ukifundishwa, okay, ngoja nirudie tena, nianze hivi. Nilikwambia, ngoja nirudie tena. Mungu akiangalia toka mbinguni akaangalia hapa duniani, anaona watu makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao wako ndani ya Adamu, wanafanana na Adamu, wamezaliwa katika mwili kwa mapenzi ya mwili. Kundi la pili ni watu ambao wako katika Kristo, wanafanana na Kristo, ambao wamezaliwa mara ya pili, wamezaliwa kupitia Roho na Neno. Shika hilo. Kwa hiyo ina maana kwa lugha nyingine, una watu ambao hawajazaliwa mara ya pili na una watu ambao wamezaliwa mara ya pili. Una watu ambao wako kwenye giza, una watu ambao wako kwenye nuru. Wale wako kwenye giza ni kina nani? Ni watu ambao wako ndani ya Adamu, wanafanana na Adamu, wamezaliwa kwa mapenzi ya mwili. Walioko ndani ya Kristo wanafanana na Kristo ni nani? Ni watu waliozaliwa mara ya pili kupitia neno na Roho Mtakatifu. Sasa hawa waliozaliwa mara ya pili ambao wako ndani ya Kristo, ambao wanafanana na Kristo, kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza ambao wanafikiri kama Kristo, na una kundi la pili ambao bado wanafikiri kama Adamu pamoja na kwamba wanafanana na Kristo. Sasa kitu kinachotesa kanisa ni kwamba watu wamezaliwa mara ya pili, wanafanana na Kristo, Maana yake ni wao ni wenye haki, wao ni watakatifu, hawana hatia, hawana mawaa wala lawama. Lakini kila wakienda kanisani wanafundishwa kuwa wao wanafanana na Adamu, kwamba wao ni wenye dhambi, wao ni wachafu, wao wana hatia, wana mawaa na wana lawama mbele za Mungu. Kwa hiyo wanatakiwa waombe Zaburi ya 51, wanatakiwa waanze kwa kuungama dhambi. Kwa hiyo kila siku wanafundishwa, wanafikirishwa kama Adamu, na hivyo kwenye mioyo yao wamefika mahali wanaamini kuwa wanafanana na Adamu pamoja na kwamba wanafanana na Kristo. Sasa Warumi 14 mstari wa 14 anasema, najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu kwamba hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, bali kwa mtu yule akiona kile kitu kuwa najisi, basi kitu hicho kimekuwa najisi. Kwa hiyo pamoja na kwamba wewe unafanana na Kristo, ukifundishwa kufikiri kama Adamu, utaamini kama Adamu na utaanza kupata matokeo kama ya Adamu, pamoja na kwamba unafanana na Kristo. Kwa hiyo ndio maana nasema fanya maamuzi ya kufikiri kama Kristo. Na hapa ndipo palipo na mgogoro. Na hapa ndipo ambapo tutaanza wiki yetu ya tatu kuanza kuangalia, kuchambua, kwa sababu ni muhimu tukalewana katika hilo. Sasa najua tukishafika kufundisha kwenye habari ya haki na utakatifu, watu wanaanza kukimbia, watu wanaanza kuzima redio, watu wanaanza kukimbia kwenye group. Kwa nini? Kwa sababu neno lilisema wazi kabisa kwamba Yesu ni jiwe likwazalo, mwamba uangushao. Usikubali akawa hivyo kwako. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama.
Usikubali kushindwa vita vya kiroho. Kitabu hiki ni Ushindi katika Vita vya Kiroho kutoka kwa Mwalimu Huruma Gadi, anapoelezea namna ya kumshinda adui. Kila mwanadamu hapa duniani yupo katika vita, haijalishi unajua au haujui. Na Wakristo, vita hivi vya kiroho ni vita vya imani. Jipatie kitabu chako Ushindi katika Vita vya Kiroho ili uweze kujua zaidi ni namna gani utamshinda adui.